Yaani nani ni wananchi wasiwe na mshangao tu, ni mambo ya kawaida kwenye biashara. Biashara inavyozidi kukua unaongeza efficiency, yani maana yake unaongeza vitendea kazi kwa namna ya kuweza kufika kwa muda na nini. Hiyo ndio inaonyesha kwamba Manyara tuna miss kuwa na airport. Hapa possible ya watu wa Manyara wana uwezo wa kununua ndege na zikapata mahali pa kutua. Sasa hivi hata helicopter ukija unatua tu inarudi tena kwenda kupaki Arusha au kwenda Kilimanjaro. Lakini huo ni usafiri tu, nimekuja na familia yangu, tumekuja nyumbani kwa ajili ya likizo, kwa hiyo tumerudi Babati. Sisi tunasema Mati ni pana. Upana wa Mati unazidi kujidhihirisha siku hadi siku. Mati ni kampuni ambayo imekuwa ikikua siku hadi siku na ikionyesha vitu vya tofauti. Hakuna mtu alitegemea ndani ya mkoa wa Manyara kwamba kunaweza kuwa kuna helikopta ambayo ni iko Manyara hapa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaanza. Na Manyara, unajua wafanyabiashara wengi wa Manyara wanapenda kujifunza. Wakipata exposure wanafanya. Watu wengi wana uwezo wa kununua vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafungua njia sasa kwa wale wenye uwezo, nao wanakaribishwa. Kila mtu anaruhusiwa kumiliki chombo, kinawezekana tu.
Imekupa ugumu kiasi gani kumiliki chombo cha usafiri cha anga?
Kila mtu ana mipango yake. Unajua, yani kila mtu ana mipango yake. Wewe unategemea kule unakotaka kwenda. Unataka kwenda wapi? Ukipania kuwa na baiskeli, na maana utasave pesa zako kidogo kidogo, mwisho wa siku utanunua baiskeli. Siku unapanga kujenga nyumba, utaanza kuweka mawe kidogo kidogo mpaka siku unamaliza kujenga nyumba. Kwa hiyo ni plani ya mtu kwa muda mrefu. Unajiweka kidogo kidogo, mwisho unasogea. Lakini sisi tunatamani sasa tukiamua kutembelea wateja wetu ndani ya siku moja unakwenda hata mikoa 5, 6, 7 mpaka 10. Unakwenda hapo unazungumza na wateja wawili watatu, unakwenda hapo unazungumza na wateja wawili watatu. Matokeo yake ndo hayo, biashara zinaendelea kutanuka na biashara zinaendelea kuwa kubwa. Kitu ni process. Ndio maana nasema kila kitu ni process. Hakuna jambo gumu kama kitu umeamua kukifanya. Kwenye maisha, yani chochote, kila chochote ambacho unaona kigumu kitakuwa kigumu, lakini kila kitu kina process zake, unafuata zile procedure basi vibali mbona vipo tu. Hata kuendesha leseni ya gari kuna process yake. Lazima ujifunze kuendesha, uende driving school, hivyo vitu vyote lazima uvimalize then upewe leseni. Kwa hiyo kila mtu ni polepole polepole, mwisho wa siku mambo yanakuwa mazuri tu. Kwa hiyo sasa serikali ina mipango, mimi uzuri niko kwenye hizo kamati baadhi za uwekezaji. Serikali ina mipango sasa ya kuweka airport na ione kabisa kwamba kuna uhitaji. Watu wa Manyara tumekuwa tukihangaika kutoka hapa kwenda Dodoma, kwenda Arusha na mpaka Kia. Ukiangalia gharama ya safari inakuwa kubwa sana kutoka hapa gari kukupeleka mpaka Kia. Ina maana hiyo nani mafuta ya gari ya kukutoa hapa mpaka Kilimanjaro, kungekuwa na airport ndo nauli hiyo ya kukufikisha Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali ituangalie, itufikirie, kutusaidia wana Manyara. Yes. Na hata sio lazima ndege itoke hapa kwenda mbali. Ndege inaweza kutoka hapa kwenda Dodoma, afu kafika Dodoma ukaingia kwenye SGR ukaondoka zako ukaenda Dar es Salaam au ukaenda sehemu zingine ambako SGR inapita. Lakini kuturahisishia.
Na pengine unafikiria kuwekeza kwenye viwanja vya ndege?
Kama ningepata hiyo fursa nilikuwa natamani sana. Kama ningepata hiyo fursa hata kesho akiniambia nijenge hapo nitaanza kujenga. Lakini hiyo fursa sijapata. Lakini hiyo natamani sana na nilishaomba mara nyingi kwamba ikiwezekana aniruhusu mimi nitengeneze ndege zianze kutua wanilipe pesa. Hiyo ni biashara tu kama biashara zingine.
Kwa majina anaitwa Inyasi Melkiori. Leo tumepata surprise kubwa kwa bilionea wetu ndugu David Mlokozi kutua na helikopta yake binafsi hapa kwenye uwanja wetu wa Manyara, uwanja wa Babati kwa Raha Stadium. Kwa kweli imekuwa ni surprise sana kwa huyu bilionea kununua ndege yake binafsi.
Nani? Wewe Marinho, kaa kitaalamu hapo.
Kwa
Marinho, Marinho, Marinho.
Marinho, Marinho.
Mtanzania kumiliki ndege binafsi imekuwa kwetu ni surprise. Hasa surprise zaidi ni kwa kwetu sisi watu wa Babati. Unajua Babati inaonekana kama ni mji mdogo, lakini kumbe tunamiliki, tuna tajiri ambaye anatufanyia vitu ambavyo mpaka sisi wenyewe tunajisikia tuko sasa tuko proud, tunajidai, yani tunajisifu.